Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, tuko katika aya 59 na tumeiona ilivyotuelezea kwa ndugu zake Yusuf walikuja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wajaa ikhwatu Yusuf, wakaja ndugu zake Yusuf, fadakhalu alayhi, na wakaingia kwake, fa'arafahum, yeye akawajua wao, wahum lahu munkirun, na wao hawakumjua. Walamma jahazahum bijahazihim, na alipowatengenezea tayari haja yao, qal, alisema atuni bi akhin lakum min abikum, nileteeni ndugu yenu kwa baba. Ala taraun, hamuoni ya kwamba anni ufil kail, mimi kwamba natimiza kipimo, wa ana khairul munzilin, na mimi ni mbora wa kukirimu. Hebu angalia, akiwaambia haya maneno alikuwa ana maana kubwa sana. Hawa hawakumjua Yusuf, alimwamuru wakirimiwe na wakaribishwe vizuri, kisha akawapa chakula walichotaka. Walikuwa wamemwambia kwamba wana ndugu yao kwa upande wa baba ambaye hawakumleta pamoja nao, wakimaanisha ndugu yake Binyamin. Ndio Yusuf akasema, nileteeni ndugu yenu kwa baba, kwani hamuoni kwamba mimi nimewapimia chakula vizuri, nimewakirimu kwa kuwakaribisha, kisha ufil kaila wa ana khairul munzilin, na mimi ni mwema wa kuwakaribisha. Kumbe hapa kuna kitu Sayyidina Yusuf alikuwa ametarget kutaka kujua. Kisha akawaambia, fa in lam ta'tuni bi, na msiponiletea basi fala kaila lakum indi, hampati kipimo chochote kwangu siku za mbele, wala taqrabun, wala msinikurubie. Manake akawapiga mkwara, na msiponijia na yeye basi nyinyi hamtakuwa na chakula ambacho mimi nitawapimia, na msije kwangu katika hizo siku za usoni. Yani akawaambia pale pale, akawachana vijana wa kisasa wanasema, akawaeleza qalu sanurawidu anhu aba wa inna lafa'ilun. Qalu, wakasema, sanurawidu anhu aba, sisi tutamrairai babake, wa inna lafailun, na bila shaka kwa rai zetu tutafanya hayo. Hebu angalia bado zile tabia zao mbaya za kumdanganya baba yao, sisi tutamrairai baba yake na bila shaka tutafanya hayo. Yani bado zile tabia wanazo. Subhanallah, tutafanya bidii yetu kumkinaisha baba yetu atuachie, na tutaacha sisi, wa inna la failun, manake hatutaacha kufanya hivyo, tutafanya tu, wala usio na wasiwasi, tutakuletea ili mambo yawe mengi, chakula kiwe kingi. Kwa sababu huyu yeye ni kijana anaonesha anapenda sana kukaa na baba yake. Haya ndo maneno alikuwa amesema. Waqala lifityanihi ja'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Yusuf akawaambia watumishi wake, lifitiani ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, tieni bidhaa zao katika mizigo yao, ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un, ili wazione tutakaporudi kwa watu wao wapate kurejea tena. Yani anakusudia zile bidhaa zilokuwa wamekuja nazo kutoka kwao Kanaan. Yusuf aliwaambia watumishi wake, ichukueni thamani ya vitu vyao Mweke kwenye vyombo vyao kwa siri, kwa matarajio wapate kuona watakapofika kwao, na watambue vile sisi tulivyowakirimu, ili wapate kurudi wakiwa na matumaini ya kupata vipewa vyetu tena, vya kupata kheri zetu. Manake kama mzigo wote wamepewa bure. Angalia, anatumia njia ndefu, lakini ni njia ya hikma. Wale wakafurahi, wakajiona wao ni watoto wa manabii, wanastahili. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kayl fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Falamma raja'u ila abihim, basi waliporejea kwa babao, qalu ya abana muni'a minna al-kayl, wakaambia babetu tumenyimwa chakula zaidi, fa arsil maana akhana, basi mpeleke nasi ndugu yetu, naktal wa inna lahu lahafidhun, ili tupate kupimiwa na yakini sisi tutamlinda. Yani kufika kwa baba yao, hilo ndio jambo la mwanzo waloamua kufanya. Waliporejea kwa baba yao, walimsimulia yaliyokuwa ya ukarimu aliwafanyia huyo kiongozi, na wakasema yeye baba huyo bwana hatutupatia kitu mbeleni isipokuwa iwapo ndugu yetu ambaye tulimuelezea kuhusu yeye atakuwa na sisi, basi tuachie twende na yeye, tutaleta chakula kingi na tunakuahidi baba yetu kwamba tutamtunza ndugu yetu. Wa inna lahu lahafidhun. Manake hapa kuna yale yalotokea kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, walivyomtia kisimani, hapa wakarudia tena. Lakini baba akasema, qal hal amanukum alayhi illa kama amantukum ala akhihi min qabl, je, ni kuaminini kwa huyu ila kama nilivyokuaminini kwa ndugu yake min qabl, zamani. Fallahu khairun hafidha, lakini Allah ndio mbora wa kulinda. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye ndio mwenye kurehemu, mwingi wa kurehemu, mbora wa kurehemu kuliko wenye kurehemu wote. Manake mlinifanyia hila kwa ndugu yake alikuwa ametangulia katika siku zilizopita. Sijui tumefahamiana. Baba yao akawaambia, vipi nitawaamini juu ya Binyamin na nishaamini juu ya Yusuf kabla yake? Mkaahidi kumuhifadhi na msitekeleze hilo. Mimi siziamini ahadi zenu na utunzi wenu, lakini mimi namwamini au naamini utunzi wa Allah, kwa sababu bora wenye kutunza na wenye huruma zaidi kuliko wenye huruma Allah, wa huwa arhamur rahimin, yeye ndio wenye huruma zaidi kuliko wenye huruma. Namtarajia anirehemu, amtunze na amrudishe kwangu. Hayo ndo maneno alikuwa ameyasema baba yao. Kidogo iliwatia simanzi, lakini ni watu ambao walikuwa washakuwa waovu, wamenuia kutenda dhambi kabla, kuleta toba kabla dhambi halijatendeka, na madhara yake ndo haya sasa. Walamma fatahu mataahum, na walipofungua mizigo yao, wajadu bidhaatahum ruddat ilaihim, wakakuta bidhaa zao wamerudishiwa. Qalu, wakasema, ya abana ma nabghi hadhi, ewe baba yetu tutake nini zaidi? Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, hizi bidhaa zetu tumerudishiwa. Wanamiru ahlana wanahfadh akhana wanazdadu kaila ba'ir dhalika kailun yasir, wacha tuwaletee watu wetu chakula, tutamlinda ndugu yetu, tutaongeza shehena ya ngamia, na hicho ni kipimo kidogo kabisa. Hebu angalia sasa, tamaa ya kwenda kumuuza ndugu yao imeshawajaa. Walipofungua vyombo vyao walipata kwamba thamani ya bidhaa walioitoa wamerudishiwa, ile Nabii Allah Yusuf alioweka. Wakasema, baba yetu, tuombe nini zaidi ya hii? Hii ni thamani ya bidhaa zetu, Kiongozi ameturudishia. Subhanallah. Kwa hiyo baba, usijali kuhusu ndugu yetu, wacha twende naye tu, tutapata chakula, tupate kuwaletea watu wetu chakula kingi, tumtunze ndugu yetu, tupate kuongeza tesha ngamia kwa ajili yake, kwani kiongozi anampimia kila mtu tesha ya ngamia mmoja, na hilo ni jambo jepesi kwake. Ametukirimu, atatupa ile zaidi ambayo sisi tunaoitaka. Hebu angalia, walamma fatahu awiya ta'amihim alladhi jalabu wajadu thamana ruddat ilayhim, rudda ilayhim, wameona ile thamani imerudishwa kwao, roho za tamaa zikawashika. Angalia tamaa inavyofanya watu, wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Hakuna kitu cha bure ndugu zangu katika hii dunia tunayoishi. Kila mtu anarusha ile tunasema mshipi kutokamana na gharadhi yake na malengo yake. Qala lan ursilahu ma'akum, Yaqub akasema sitampeleka nanyi mwende huko pamoja, hatta tutuni mawthiqan min Allah, mpaka mnipe ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba latatunani bihi illa an yuhata bikum, kwamba lazima mtamrejeza kwangu ila ikiwa mmezungukwa. Falamma atauhu mawthiqahum qala Allahu ala ma naqulu wakil, basi walipompa ahadi yao alisema Allah ndiye mtegemewa kwa tuyasemayo. Manake hakuamini yale walofanya mwanzo yatajirudia tu. Yaqub amani mshukia akasema kuambia wale watoto wake, sitamwacha aende na nyinyi mpaka mchukue ahadi na mniapie kwa Allah kwamba mtamrudisha kwangu, isipokuwa iwapo mtaposhindwa nguvu msiweze kumwokoa. Wale watoto wakasema, baba umezidi, baba sasa haya ni mambo gani? Lakini itabidi wakaapa, wakampa ahadi baba yao kuwa watamrudisha. Miongoni mwao alikuwa Lawi, alikuwa Yahudha na wengineo. Basi walipompa ahadi ya Allah kuwa watamrudisha kwa lile ambalo walikuwa wamelitaka Yakub, Yakub akasema, Mwenyezi Mungu Allah yeye ndiyo mtegemewa, ushahidi wake kwetu na utunzi wake zinatutosha. Nimetaka tu nyinyi muapie kuwa mwanangu huyu mtamrudisha, kwa sababu tayari huko mlikuwa mmeshafanya vituko, mshafanya mabalaa. Basi wakala kiapo, wakaishi kule. Nabii Allah Yusuf akawa na mawazo sana, hawa watu watarudi tena, hawa watu hawajanishtukizia. Anawauliza wafanyikazi wake, anawauliza kina Ridiamuni wale aliokuwa ameishi nao katika utotoni, walomlelea. Anamuuliza Saida Zulekha, wakati huo kishamuoa, vipi ile sura yangu utotoni? Na yeye anaambia iko tofauti, usiwe na hofu. Kule miaka ikienda, bidhaa, chakula, unajua kama kawaida, kikamalizika. Basi wakataka kufanya safari tena ya kwenda kufuata chakula. Sasa mara hii wanatoka na Binyamin. Waqala ya bunayya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqah wama ughni ankum min Allahi min shay'in inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun. Enyi wanangu, msiingie mlango mmoja, bali ingieni kwa milango mbalimbali, wala mimi sikufaini kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inil hukmu illa lillah, hukmu haiko illa kwa Allah subhanahu wa ta'ala tu peke yake. Juu yake ndiyo nini? Inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu, juu yake mimi nategemea. Wa alayhi falyatawakkalul mu'minun, na juu yake Yeye Allah wategemee wanaotegemea, mimi siwezi kumlinda mwanangu huyo. Hayo ndo maneno aliyoyasema, lakini ingieni milango tofauti. Walamma dakhalu min haithu amarahum abuhum, wakasafiri kweli, wakagawana wale watoto watano huku sita huku, wakenda walipoingia kama alivyoamrisha baba yao, makana yughni anhum min Allahi min shay'in, haikuwafaa kitu kwa Allah kile ambacho Allah alichokuwa amekiandika, illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha, isipokuwa ni haja tu iliyokuwa katika nafsi ya Yaqub alitimiza, kwa sababu mambo yakawa tofauti. Habari za Yusuf zikapatikana kwa ndugu zake wameingia, na wao walikuwa hawataki kuonekana. Haya tutayaona katika darsa inayokuja.